Nahitaji kupata mke, mafans wangu wote nahitaji nipate mke na sijaoa. Sawa. Kama nimekaa kimya kwa muda mrefu ni kwa sababu ya kiki ambayo tuliiweka GA Power TV, na hivi nimerudi sasa kwenye mtandao wetu wa kijamii na nimekuja hapa kupiga story moja mbili tatu na msanii wetu, au sio msanii, ni maarufu kwa mambo ya mpira, maarufu kwa mambo ya fashion, maarufu kwa mambo ya kila kitu. Na tuko hapa tupige naye story moja mbili tatu kuhusiana na mambo fulani au kadha wa kadha kwa yale ambayo anayafanya hapa Georgia, sio eh? Acha tupambane naye basi, nifuate huko mzee wangu. Ni aje mzee wangu?
Fresh mzima.
Mbona umepoa sana, imekuaje? Fanyia sauti kidogo basi.
It's normal, ni kawaida.
Normal eh? Okay, so vipi lakini maisha yako?
Polepole tunamshukuru Mungu.
Naona umepoa sana, yani umependeza, yani umepiga kinyamwezi kinyama, yani hapo nimeona umeweka wezi kwenye mguu nini, kuna kipenzi fulani hivi na t-shirt kali na miwani moja kali kali sana hivi. Hapo unatuambiaje?
Fresh, nashukuru Mungu lakini si hakuna kitu cha bei sana hapo, kuna kitu kinene navaa mimi hapana hapa no.
Oh, basi poa, ila tusiwachoshe sana, maana naona washaga kukuona mara ya kwanza, ila usiwachoshe kuambia tena majina yako, unaitwa nani?
Subiri.
Sasa nisubiri kivipi? Nisubiri kivipi?
Kwa majina naitwa Balozi ile kaka ngama tezo kagari kadogo katrapete ziriro rupara. Manina fosizo kavala miari. Etinda mboka kopro mzimu lo pepa mzimu kopa kopa mama talipa. Le granya umek. Le granya paka esoshi. Maselebu Balozi ile.
Mimi mwenyewe nimechoka ise.
Kurubembe kurubamba.
Bado zimeongezeka.
Bado ziko mingi na.
Yaani majina mimi mwenyewe ise yamenichosha. Umesema unaitwa?
Kaka ngai mateso kagari kadogo katrapio de zero rupara manina fosizo kadogo. Ana de niongeza yaya hata niongeze ingine. El Mundo Huru, El Pichichi, la marca Biosho, Falipo di Cap la Merveille, ikakanga mateso balozi ile, aka balozi ile, I mean, malas name.
Bana, nimecheka kidogo kwa sababu mwamba huyo hapo da ana majina ise. Anasema anaitwa Kaka Ngama Teso de Krapure de Zerere, Kaka Ngama Teso nini na nini nini nini. Mengine ameshanipita bana, mimi siku ya iweka sana kwenye akili yangu. Unajua mimi mwenyewe akili yangu ndio hivyo tu. Ila tuko hapa mzee, tupige story moja mbili tatu kuhusiana na mambo fulani fulani. Kwanza tuambie, ulisema unanunua gari na ulinunua gari. Hivi gari yako ulispendi kama hela ngapi hivi?
Oh wow. Yeah. 14,000, I mean.
40,000?
Yeah.
Okay. So kwa upande wa kuoa na kwa upande wa gari, maana upande wa gari umesema ni 40,000 na wabembe siku hizi wamesimama kwenye kitu kimoja tu kusema kwamba mtoto wetu ukitaka kumwoa bora uweke 18,000 or 17 or 16 or 15. Hapo ndo wanaishia tu. So kwa upande wako unasemaje kuhusiana na hiyo?
Oh, una mention.
Kwa kuoa kutoa mali, maana ushatoa 14 kwa gari tu.
Ina depend but me so is Nangose. Mungu tu cause hii ni shauri kwa wazazi wetu. Kama naona on my opinion naona kama ni biashara kwa sababu ya nini? Uweze ukaosha mtoto wako for 18,000 or 20,000 kule kwenye anaenda afu anaishia mambo ya TikTok nini, amheshimie mzazi wake nini everything. So yani wajitahidi bashushe ile bei. Bashushe bei, nawaomba sana bashushe bei.
Ya, huo ni ujumbe kwenu wazazi wote ambao wako hapa mchini Marekani, maana nimekutana na kijana hapa ni ambaye anahitaji kuoa, ila amedokeza jambo fulani kuhusiana na kuoa, maana mmesema ni wazee kuoa hadi uweke 18,000 au uweke 17,000, uweke 16,000 au 15,000. Sasa kwake amesema bora mngeshusha kidogo ili watoto wazidi kupata soko zaidi. So wewe unahisi nini? Na naona kwa hizo bei bora na Mbona bado watoto wa kike wanazidi kuolewa
Of course, mtoto wa kike siku zote anaweza ukaolewa anytime.
kwa hizo bei? Lakini
Kwa sababu but ina depend, kama vile nilikwambia zamani, ina depend. So wazazi wetu, nasema tena mara pia, wazazi wetu wajaribu kushusha kwa sababu ya nini, sisi wa vijana tunapata matatizo sana, matatizo sana tena sana tena sana, watu wajui tu. So nangeomba wajaribu kushusha bei emu ambondo Marekani wangejaribu kushusha bei ili si vijana, kwa sababu si kila mtu mwenyewe ako na uwezo wa kuwa hiyo 20,000 ama 17,000, 18,000, 19,000. Hapana, washushe bei, ndio hivyo.
ya huu ni ujumbe wenu Emmaus Marekani mzima, na najua mtaifuata hii interview kupitia kijana hapa ambaye anaitwa ni Balo Ozil, na amesema mngejaribu basi kupunguza bei ya watoto kuolewa, maana mmeweka bei ni kubwa sana, na isitoshe watoto wenu wakiolewa huwa watulii sana kwenye ambao wameolewa. Ningesema hapo sasa, nimeona nifiche tu, mbona nimekaa kimya tu. So kwa hivyo bora mpunguze bei kwa upande wa mzee mzima hapa gisa alivyosema, bora mngepunguza bei ya watoto kuolewa, mngeweka hata wangeweka hata ngapi basi?
Hata 10,000 ina iko sawa, hata 50, no, 50, 15 years is good. Yeah, hata 13 14 iko sawa, lakini hiyo ma 20 utakuta inatukuwa si wanaume man.
Ya, hivi juzi kati hapa kuna mtoto wa kike ambaye aliolewa 25,000 za dola. Wewe unasemaje?
Siwezi sema kitu
Eti mtoto wake amesoma.
kusoma ndo nini? Hata mimi nimesoma show.
Wewe umesoma pia?
Yeah, mpaka unaweza kusoma high school ama wapi?
Ah, yeye amesema eti mtoto wake amemaliza college, sijui amemaliza high school na ndio hivyo.
Show. Sheikh, nikwambie Sheikh, mimi nimesoma high school. Nimepata diploma high school. Sio kitu hiyo man. Angalia, hiyo ni biashara wa Bembe, tunajua si angine angewaomba tu wajaribu kushusha bei hivyo tu.
Oh, kwa hiyo hiyo itakuwa like ni biashara, si ndio?
Ni biashara, sio biashara, lakini wangejaribu kushusha bei. Unaona? Sio eti kila mtu ndo wa kuolewa 20,000, hapana. Inatukosa si wanaume man. Inatukosa, kuna wengine wako na majukumu nini. Utakuta unaosha mke wako. Mwambia baba make mana mumbuka. Mana unatoka kazini unapaswa uoge. Bambia make mana mlume wowe. Hata nani hata ka jikoni ye ni TikTok. So yeah, it makes sense.
Okay, hizi ni dukuduku za kijana wenu au mtoto wenu ambaye anaitwa Balo au Balo Ozil kwa majina yake, na amesema kwamba wazee wetu wa hapa nchini Marekani mjitahidi sana kujiongeza kupunguza bei ya watoto wenu kuolewa, maana ni jambo ambalo linawapa kazi sana vijana kuoa. Ila hata na mimi mtangazaji hapa sijaoa, sijui itakuwaje kwa hizo bei da. Basi poa. Sasa tuko hapa tunazidi kupiga naye story na atafunguka mengi sana kuhusiana na ile ambalo alishalianzisha sasa hivi. Sasa kuna swala fulani ambalo naweza nikakuuliza sasa hivi kuhusiana na kazi zako ambazo unazifanya na chochote kile ambacho wewe unakifanya hapa nchini Marekani. Unajua wewe ulikuwa kwanza ni mchezaji wa mpira na ukaachana na mpira, ukaingia kwenye mapenzi, ukaachana na mapenzi. Sasa hivi uko kwenye swala gani?
Natumika kama mtu wa kawaida tu. Nafocus na maisha yangu hivyo tu.
Yaani uliachana na mpira ukaachana na mapenzi. Sasa hivi uko kwenye kazi gani?
Saa hizi natamani kurudi kwenye mpira, ndio kipaji changu.
Oh.
Soon I'll be right back in Georgia.
Oh, okay. So unaweza kutuambia eti ni kipi hasa ambacho kilikufanya wewe kama Balo au Balo Ozil kutoka Georgia na ukahamia nani state ya Nashville, Tennessee?
Changamoto za maisha, so nitamani mimi napenda, I love challenge.
Lakini kuna watu ambao wanasema eti ulihama kwa sababu ya GILOVE kukuacha, sijui vitu kama hivyo.
Oh, GILOVE na shop.
Mi nauliza tu.
Simjui GILOVE.
Hamjui GILOVE?
I'm sorry, I'm sorry.
Hamjui GILOVE?
Hapana.
Kweli hamjui GILOVE?
Hapana.
Una uhakika? Sinauliza.
Naona mwamba hapa amenicheka kwa sababu nimekaza sana kupenda kujua ni kweli amjui GILOVE au la. Amjui GILOVE kiukweli
Anaishi wapi?
hapa Georgia?
Namjua kama kivipi, I mean. Kama penda
Ah, swali tu, amjui GILOVE
kivipi yani?
like a friend?
Ni ili ni kuexplain.
Ah, okay, kama rafiki au kama mtu mwingine tu ambao unamfahamu, amjui GILOVE
Namjua GILOVE as a friend.
as a friend?
Yeah.
Ah, okay. Lakini GILOVE ndio ilikuwa ni sababu ya wewe kutoka pa Georgia na ukahamia Nashville, Tennessee.
Nikwambie kitu. Tomorrow love, maisha yangu yote. Mimi siwezi nikatoka hapa kwa sababu ya mtu mwingine, hapana, siwagi hivi. Na sikutoka hapa kwa sababu ya GILOVE kama na
Unakimbia mic, unakimbia mic.
sijatoka hapa, sijatoka kwa sababu ya GILOVE kama unavyosema wewe, hapana. Mimi ni move kwa sababu na ni mawazo yangu tu na msimamo wangu, nikaamua kumove hivyo tu. But yeah, lakini sijamaa ama hapo kwa sababu ya GILOVE, no.
Hivyo tu yani. Okay, kuna swali nyingine ya kizushi hapa, nisikusumbue sana. Kuna kijana ambaye alitaka aoe, halafu alioa, baada ya hapo akachukuliwa huyo mwanamke. So wewe unamwambiaje na ni rafiki yako huyo?
Nani?
Shansi.
Unapenda nimwambie nini?
Una nini cha kumwambia kuhusiana na hilo mada ambalo lilitokea hapo?
Naweza kuambia kila kitu ni uvumilivu. Now, this is America. Kila watu wana tabia zao, so avumilie tu, atapata mke mwingine.
Atapata mke mwingine kama yule yule au la?
Yeah. Sijui ni yeye sasa mwenyewe muulize.
Au ndio yeye amchukue GILOVE basi?
Ni yeye mwenyewe akipenda. Mimi siwezi kataa, man.
Oh, okay. So kuna swali nyingine, sogea kwanza hapa kidogo. Naona unakimbia sana gari yako. Umesema gari yako umeitoa kwenye hela ngapi hasa? 14,000.
Yeah.
Sasa toka kwanza kidogo tuione. Toka kwanza kidogo tuione. Ah, hii ndio gari ya Balo Ozil, inaonekana iko na tag ya Nashville, Tennessee. So hiyo gari umechukua ku 14,000, right?
Yeah, 40,000.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo kipindi ambacho unapenda eti mimi niende kununua gari yangu?
Bro, man, ni vitu vingi, man, nilijitahidi kuhandle, but at the end of the day nika force. Mwisho wa siku nikachukua ndinga hii hapa.
Okay. So kuna swali nyingine naweza nikakuuliza kuhusiana na kakako. Ya kakako wewe anaitwa Sherif au Msenge Leonondo. Kuna mambo fulani ambayo anayafanya hapa Georgia na ni mambo ambayo yanachukiza wazee wengi hapa Georgia. Wewe una nini cha kumwambia kuhusiana na Wabondo Georgia?
Oh my God. First of all, naweza kusema
Kama kaka yako yani.
kama kakaangu kama anafanya hivi, sijui nakuwa nasikia vitu vingi vingi sana, sijui, lakini vitu vinakuwa ni kaza sana. So kama ni hivyo, naweza kusema kila mtu amsamehe. Ni binadamu kama binadamu zingine, kila mtu siku zote na huwa anakosea. So naomba kila mtu amsamehe, but kakangu ni mtu mwenye anakuwa na ile roho fupi, huwa akaweke kusirika. Na ndo hivyo. Na kwa kina ni mtu mwenye kwa kina, yani kwa kifupi ni mtu mwenye kwa kina akawe kujibia back, kutupia matamshi back kwake. Bo akisirika, ukitupia mtu kenye, ukimtumia kitu kenye yeye anaumia, lazima mpaka kutumie back ndio anakuwaka. Yeah.
Kwa hiyo una nini cha kuwashauri Wabondo wa Georgia?
Wamvumilie. Mengi anakuja zaidi. That's my brother.
Mengi yanakuja zaidi.
Yeah.
Hivyo tu. Ila kuna watu wengi wanasema eti kaka yako bora angegombea awe rais wa Kongo. Unasemaje kuhusiana na hili?
Kakaangu akuwa rais wa Kongo. Niwe.
Hivi kwa mfano, sawa, ni swali naweza nikakuuliza, ila ni mfano. Kwa mfano umelala na ukaamka ukaja kujikuta wewe ni rais wa Kongo, nini ambacho unaweza ukatumia, yani unaweza ukawafanyia nani maraia wa pale?
Mbele ya kuhudumia wananchi wangu wote. Naweza kuvisit Rwanda kwanza.
Kuvitirwa.
Tunaanza na Rwanda, mengineyo baadaye.
Ila ni mfano nauliza, ukiamka alafu nakuja kujikuta wewe ni rais wa Kongo, nini ambacho unaweza ukafanyia raia wa Kongo?
Raia wa Kongo, amani na upendo. Mkongomani ni mmoja, man.
Asikudanganye mtu. Na nikwambie this is true. Wewe ndio wapi, ndio wapi? Sijawahi kuona watu wenye wana upendo kama Wabembe. To more love. Wabembe ni watu wazuri sana.
Kweli eh?
Imagine si tuliishi na Warundi, so walikuwa fika kambini pale. Wanakuja wanaomba kuni kwetu, tunawapatia, tunawasaidia. So mimi sijawahi kuona watu kama aina ile ya Wabembe, kama Wabembe vile. Sijawahi kuona.
Okay. Niko na nyingine swali ya kuongeza. Ni hivi. Kuna aina nyingi za matunda. Hivi hapo nayo ni tunda?
Eh?
Hapo ni tunda?
Hapo. Wewe unaona ni nini?
Nakuuliza wewe.
Wewe ni nini?
Hapo nayo ni tunda?
Unapiga ni nini?
Mimi sijui, sina kuuliza. Maana kuna aina nyingi za matunda. Wewe nitajie tano ambazo unazijua basi.
Ni tunda wana. Eh?
Nitajie aina tano za matunda ambazo unazijua. Aina tano tu.
Aina tano. Mango.
Mango,
Mango hiyo moja. Kuko tomero ni tunda.
Tomero ni tunda?
Tunda.
Ni tunda? Nauliza ni tunda?
Tunda.
Tomero ni tunda. Okay.
Kuko banana ni tunda.
Banana,
Yeah. Kuko aba bia.
Mwembe pori.
Hiyo.
Sinauliza, mimi nauliza. Na kusaidia kutaja. Mwembe pori nao ni tunda.
Sijui kuko ingechulu. Kuko ningi. Mashike bwana.
Nanasi.
Nanasi ni tunda.
Nanasi ni tunda.
Banana tunda fresh. Kuna bakia mbili. Kuko ayo.
Avocado.
Avocado, yes.
Nakusaidia tu.
Okay.
Nyingine.
Shike malizia.
Okay, kuna mapera.
Ya wila.
Mapera nayo ni tunda. Chungwa.
Binaishia hapo. Chungwa yote ni matunda yote.
Ndizi.
Weka
Si umesema ndizi ni tunda?
weka vyote.
Ndizi ni tunda.
Weka yote.
Papai ni tunda.
Yote fresh.
Una uhakika papai ni tunda?
Ya sijui.
Vipi kuhusu dagaa? Sio tunda?
Sijui, hapana.
Dagaa sio tunda?
Si hapa.
Dagaa sio tunda?
Dagaa inatoka majini.
Nauliza, dagaa sio tunda?
Hapana, hapana.
Kweli?
Tunda ni kitu kenye kinatoka nani? Kwenye mti ndio tunda.
Kwa hiyo mkate sio tunda.
Ninavyojua mimi. Mkaa sio tunda.
Kweli?
Kaya.
Oya jamaa anasema eti mkate sio tunda. Kweli? Naomba mdokeze comment zenu hapo chini. Amesema mkate sio tunda. Una uhakika mkate sio tunda?
Hapana.
Kweli?
Mkate? Hapana.
Samaki.
Hapana.
Samaki sio tunda?
Hapana.
Mnasikia maneno yake na amesema eti samaki sio tunda, mkate sio tunda. So mna kitu cha kujibu hapo chini guys, kufuatilia akaunti yetu ya GA Power TV Online, na tuko hapa tuwajuze chochote kile ambacho kinaendelea hapa nchini Marekani na sehemu zozote zile ambazo nyie hamzifahamu, sawa? So jamaa amesema eti mkate sio tunda na samaki sio tunda. Una uhakika kweli samaki na mkate sio tunda?
Hapana. Mkate na samaki? Hapana. Sio tunda bwana.
Ila kwa ile swali ya kusema kwamba eti ukilala na uamke